Mimi pamoja na wenzangu kutoka idara ya uchambuzi sera ambao haswa ndio wana jukumu la kuishauri Wizara ya Fedha na hatimaye serikali kwenye maamuzi ya kisera ya usimamizi wa uchumi. Ziara hii ililenga kutuwezesha sisi kuelewa kwanza changamoto ambazo wenzetu kwenye sekta hii, hasa sekta hii ya utengenezaji wa vinywaji, changamoto gani wanazopitia. Lakini pamoja na kupitia changamoto hizo, ilikuwa ni kupata mrejesho kutoka kwao kuhusu sera za hivi karibuni za kibajeti ambazo tumezipitisha kupitia bajeti ya serikali, sheria ya fedha, lakini pia na utekelezaji wa ile blueprint ambayo serikali imekuwa ikiendelea kuitekeleza. Kwa hivyo huu ulikuwa ni jitihada ya kupata hiyo feedback na hatimaye tuweze kujua wapi ambapo bado tunahitaji kuongeza jitihada, wapi tunafanya vizuri, wapi hatufanyi vizuri, ili tuweze kurekebisha kwa kujua kwamba tutakapoendelea kurekebisha maeneo haya basi tunaendelea kuifungua nchi yetu kiuchumi. Lakini jambo lingine la muhimu sana ambalo tumeliona ni kwamba kuna haja kubwa kwetu sisi serikalini kufanya kazi kama unit moja, na nikimaanisha hapa ni kwamba utaratibu wa kila mtu kufanya kazi kwenye eneo lake peke yake unaturudisha nyuma na unatuchelewesha. Kuna hoja ambazo zimeibuliwa hapa ambazo zinahitaji wizara zingine za kisekta ziweze kuintervene na kufanya maamuzi. Kuna maamuzi yako tangu mwaka 2016 ambayo yangetakiwa kufanyika ili wenzetu hawa ambao wana mitaji ya kuwekeza waweze kuwekeza. Mojawapo ya mrejesho ambao tumeupata ni kutabirika kwa sera zetu za kiuchumi, za kodi, lakini hata utabirikaji wa maamuzi yetu ya kiserikali. Ni dhahiri kwamba mtu anapokuwa hana uhakika kama mtaji wake uliopo hapa utalindwa, hawezi kuleta mtaji mwingine. Makampuni yote mawili tuliyotembelea leo yana mipango ya kuongeza uwekezaji wao nchini, lakini kuna kitu kinaning'inia kwenye mawazo yao, kutokuwa na uhakika kama mambo yale ambayo yana miaka minne mitatu hayajashughulikiwa, kitu gani kinawapa garantii kwamba waje kuongeza mitaji yao. Kwa hivyo kuna haja, na sisi tumepata hapa feedback ambayo tutakwenda kushare na wenzetu serikalini na mamlaka zinazohusika kwa lengo la kucoordinate jitihada za serikali ili tuweze kuyashughulikia haya mambo ambayo ni kikwazo katika ukuzaji wa hizi sekta. Sekta hii ya vinywaji kama tunafuatilia vizuri, ndio hasa imekuwa kinara katika uchangiaji kwenye eneo la kodi, na tunataka kuona nini serikali ifanye ili waendelee kuchangia kwa sehemu kubwa na waendelee kukua, kuongeza ajira, waendelee kukua, kuleta maendeleo ya kiuchumi ambayo sote tunayataka. Kwa hivyo tutaendelea kufanya ziara hizi kwenye sekta zingine za uchumi. Huu ni mwanzo tu, lakini nia yetu ni kukusanya na kuelewa mambo ambayo yanazikwaza hizi sekta ili yaweze kupatiwa uvumbuzi na hatimaye wawekezaji hawa ambao tumesema na tunarudia kila wakati kwamba ndio watakaofungua sekta za uchumi waweze kutekeleza majukumu yao.